Maneno yoyote unayozungumza huwa hayana uwezo tena wa kurudi kinywani. Neno ukilizungumza likaenda kuleta uharibifu, kutengeneza uharibifu ulioutengeneza kwa maneno yako ni kazi ngumu sana. Kwa mantiki hiyo, tunahitaji busara, umakini na utulivu mkubwa sana wakati wa kuzungumza kwetu, ili tusije kuleta madhara kwa maneno tunayoyazungumza ambayo tutashindwa kuyabadili madhara hayo. Kanuni 5 ambazo zinaweza kukusaidia uweze kuzungumza maneno kwa busara yasiweze kuleta madhara au ukazungumza pasipo madhara. Kanuni ya kwanza, make sure unazungumza kwa wakati sahihi. Hakikisha unazungumza kwa wakati sahihi. Lakini neno ambalo unataka kulizungumza kwa wakati sahihi, hakikisha liwe sahihi, liwe la ukweli. Hiyo ni kanuni ya pili. Zungumza wakati sahihi, zungumza neno la ukweli, zungumza yaliyo ya ukweli. Wakati usipokuwa sahihi, hata kama unazungumza maneno ya ukweli, lakini unazungumza kwa wakati ambao sio sahihi, uwe na hakika maneno hayo hayatatimia, hayatatimiza kile ambacho kilitakiwa kitimie, kwa sababu wakati sio sahihi. Kanuni ya tatu, ongea mahali sahihi. Ongea mahali sahihi. Unazungumza kwa wakati sahihi, unayozungumza ni ya ukweli. Jambo la tatu, ongea mahali sahihi. Hayo maneno ya ukweli, hilo jambo la ukweli unalolizungumza kwa wakati sahihi, hakikisha unalizungumza mahali sahihi. Unaweza ukawa na maneno ya kweli, lakini mahali unapokwenda kuzungumza sio sahihi. Inawezekana unazungumza maswala ya ndoa, lakini unakwenda kuzungumza shuleni kwa watoto wa darasa la 7, mahali hapo sio sahihi. Sio sahihi. Hakikisha unazungumza mahali sahihi, maneno ya ukweli kwa wakati ulio sahihi. Jambo la nne, ongea kwa upole. Ongea kwa upole, zungumza kwa upole, usikuzungumza kwa ukali. Yaani siwe unaongea kwa ukali, kwa utulivu na kwa upole. Ninavyosema kwa upole, namaanisha unatumia toni yenye kuvutia, toni ambayo itasikilizwa vizuri. Sio, ni kweli kuna wakati unahitaji uzungumze kwa ukali ili mtu akuelewe, lakini sio wakati wote. Ndio maana nimezungumza kanuni ya kwanza, zungumza kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kuzungumza wakati sahihi kwa mahali sahihi, lazima uwe unajua toni unayoitumia mahali hapa, natakiwa nitumie toni ya ukali, lakini kipande kikubwa na maeneo mengi, lugha ya upole inasikika vizuri kabisa. Inasikika vizuri kabisa. Zungumza kwa lugha ya upole, anayekusikiliza atakusikia kwa utulivu. Jambo la tano, zungumza maneno yenye kuwafaidia watu. Make sure unayozungumza hayataumiza mioyo ya watu. Usitamke maneno ambayo utawaacha watu wameumia. Usizungumze maneno ambayo utawaacha watu wamekasirika. Zungumza maneno, hakikisha unawabariki watu unapokuwa mbele yao. Uko mbele ya mtu, hakikisha unambariki kwamba nimefika kwenye channel hii ya The Voice of Change Media, sijapata hasara kwa sababu niliyoyasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Andrew ni maneno ambayo yamefungua ufahamu wangu, yanaweza kunisaidia nikaepuka madhara ya kuzungumza maneno pasipo kupiga hesabu. Acha nikusomee Biblia Takatifu katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 na ule mstari wa 2. Anasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Yani usipokuwa na, yani ukiwa na uwezo wa kuto kujikwaa wakati wa kunena, unakuwa unauzuia na mwili wako wote. Yani ulimi umechukuliwa mfano wa usukani wa gari. Gari ukizungusha kwa baskeli, ukikata hivi yote itaenda kule na wewe mwenyewe kwa sababu, lakini umetumia kifaa kadogo sana ka usukani. Ndivyo ulimi ulivyo. Kwa hiyo ulimi wako unaweza ukakubadilishia mudi ya siku nzima, lakini sababu ni nini? Umeshindwa kutumia busara wakati wa kunena maneno yako. Hivyo zingatia sana, dakika hizi 6 ziwe ni dakika ambazo zimebadili ufahamu wako kwa sehemu.
Ongea kwa wakati sahihi, kwa wakati huo sahihi, ongea maneno ya ukweli. Maneno hayo ya ukweli yaongee mahali sahihi. Maneno hayo ya ukweli unaongea mahali sahihi, yaongee kwa upole. Maneno hayo utaongea kwa upole, yaongee kwa kuwafaidia watu, sio kwa kuwaumiza watu. Maneno hayo yatakuwa na thamani kwenye mioyo ya watu, nao utakuwa umetumia busara kuzungumza. Na hii ni Sauti ya Mabadiliko, The Voice of Change Media. Jina langu naitwa Andrew Fuime. Uwe na wakati mwema.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.